Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Picha zake nimeziona, ni basi zuri za kisasa. Kwa hiyo wakati sasa hivi linafanyiwa branding, nimeonyeshwa linakuja. Jeru tuna mkataba wa miaka 5. Sio kama naelewa. Mkataba wa miaka mingapi? Sasa huu ndio mwaka wa kwanza. Na sio kama kila mwaka anatoa nini?
Na ni miezi 6 tu.
Anatoa basi. Yaani tayari ishakuwa nongwa. Yaani katika miaka 5 anatoa basi mara hii mara moja. Lakini miezi 6 ndani ya mkataba wake tayari ishaanza kuwa nongwa kwamba basi halijaja, basi halijaja, basi halijaja. Tuwe fair pia.
Fair and realistic.
Realistic. Basi ishanunuliwa na linakuja. Tutaliona basi zuri, basi la kisasa. Hii mambo ya kujenga sijui ofisi vyote vitakuja kwa sababu zote hizo ni one off. Kutengeneza uwanja, sasa kutengeneza uwanja ule kuna namna ambavyo tunataka tu incorporate na uwekezaji pia wa mwekezaji. Hawezi akaanza kufanya yeye tena kuna, kwa hiyo tunataka tuna ramani ambayo ni comprehensive. Tujue mwekezaji anafanya nini na huyu Jeruti atafanya kitu gani. Sawa jamani? Mmeishia maswali eh? Mmeridhika? Msiendelee kusema kule kuna vitu havieleweki. Msiendelee kuandika vitu havieleweki. Maana nimewapa muda wote. Hatujalimit maswali.
Tumeridhika jamani?
Mmeridhika? Moja.
Basi moja labda.
Ni kawaida kwa club kujifundisha kwa club ambazo zimewazidi. Mfano sasa hivi tunaona Al Ahly, bodi yake kwa baadhi ya watu kwa RB Leipzig wakiingia makubaliano na timu hiyo. Kwa hapa Tanzania nakumbuka kwa kumbukumbu zangu Simba ndo alianza kuingia mahusiano na baadhi ya club na watu wengine wakafuata. Labda utuambie vitu gani ambavyo Simba ilifaidika navyo labda kiutawala au kiufundi kwa mahusiano hayo na tutarajie kwa siku za karibuni, maana tulikuwa tunaona taarifa lakini labda hatujapata kufahamu.
Taarifa ya
Kuna wakati walikuwa Simba wameingia na uhusiano na klabu fulani, lakini tulikuwa tuone labda kuna program zimefanyika kati yenu na wao.
Tuko kwenye a very advanced stage na nafikiri CEO siku za karibuni hivi. Unaenda lini Ujerumani?
Ile timu sasa usihitaji.
Ndio maana nimesema Ujerumani. Kuna timu tuko nayo kwenye makubaliano. CEO anaweza kwenda, pia baadhi ya makocha wanaweza kwenda kuwa attached kwa ajili ya kujifunza zaidi jinsi bora ya kuendesha mpira, good governance. Wanaenda kusoma mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo wakati ukifika tutaijua hiyo timu anataka waenda, kama ataenda sio ataenda na watu wengine kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo tuko kwenye mipango hiyo, na mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ikifika muda tukakubaliana na partners wetu atasafiri kwenda Ujerumani kujifunza.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.